Maelekezo ambayo ninayatoa kupitia jukwaa hili. Ndugu wanahabari, napenda kutumia fursa hii kutoa maelekezo ya msingi mbalimbali yanayopaswa kuzingatiwa na waajiriwa na waajiri. Waajiriwa namaanisha hawa ambao nimewataja ambao wanaenda kwenye utumishi wa umma na wale ambao wako kazini katika kada hizi ambazo nimezitaja za walimu na wauguzi. Cha kwanza kabisa, waajiriwa wapya wote wahakikishe wanaripoti kwa wakurugenzi wa halmashauri walizopangiwa wakiwa na kitambulisho cha taifa au namba ya utambulisho ya NIDA, cheti halisi cha kuzaliwa, vyeti halisi vyote vya taaluma na utaalamu wa kazi vya mwajiriwa ili vihakikiwe na mwajiri kabla ya kupewa barua ya ajira. Waajiriwa wote wahakikishe wanapokea vyeti na kuviwasilisha Baraza la Mitihani kwa ajili ya uhakiki. Wizara ipewe taarifa mara moja kwa wale watakaokutwa na vyeti ambavyo ni vya kugushi ili hatua kali zichukuliwe. Ninarudia tena hili na hatuna msamaria mtume kwenye hili. Waajiriwa wote wahakikishe wanapokea vyeti na kuviwasilisha Baraza la Mitihani kwa ajili ya uhakiki. Wizara ipewe taarifa mara moja kwa wale watakaokutwa na vyeti ambavyo ni vya kugushi, kwa lugha ya mtaani vyeti feki. Hatuna uvumilivu hata kidogo. Ukibainika umeongopa, umewasilisha vyeti feki, utakutana na mkono wa dola. Waajiriwa wote wahakikishe watumishi wapya waliopangwa kwenye halmashauri wanapewa barua za ajira na kuripoti kwenye vituo walivyopangiwa tu na si vinginevyo. Mwajiriwa mpya atakayechukua posho ya kujikimu na baadaye asiripoti katika kituo chake cha kazi alichopangiwa atachukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Waajiriwa wapya ambao hawataripoti katika vituo walivyopangiwa ndani ya siku 14 kuanzia tarehe ya tangazo hili, yani kuanzia hapa ninavyotangaza, watakuwa wamepoteza nafasi zao ambazo zitajazwa na waombaji wengine wenye sifa waliopo kwenye kanzidata, yani database ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Na kwenye hili database iko standby. Kwa hiyo niendelee kutoa wito mara ya tangazo hili, ndani ya siku 14 waajiriwa wote waripoti kwenye maeneo yaliyotajwa ya vituo vyao vya kazi na taratibu zote nilizozitaja wazizingatie ili kazi iendelee. Wakisipofanya hivyo ndani ya siku 14, basi tunaenda kwenye database, tunagusa, tunajaza hizo nafasi. Wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa ambazo waajiriwa wapya wamepangwa wahakikishe wanawapokea waajiriwa wapya na kuwawezesha kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya utumishi wa umma na baadaye kutoa taarifa ya kuripoti kwao. Taarifa za kuripoti waajiriwa hao zijazwe kwenye mfumo wa kielektroniki ajira.tamisemi.go.tz baada ya kila mtumishi kupokelewa na kukamilisha taratibu nilizozitaja. Wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa wanaelekezwa kukamilisha taratibu za ajira haraka ili waajiriwa wapya waingizwe kwenye mfumo wa taarifa za kiutumishi na mishahara mapema iwezekanavyo. Makatibu tawala wa mikoa na wakurugenzi wote wa halmashauri kuhakikisha wanatekeleza maagizo ya Ofisi ya Rais TAMISEMI yaliyotolewa kwenu mwezi Machi mwaka huu ya kuhakikisha mnafanya msawazo wa ikama ya walimu wa shule za msingi na sekondari ndani ya mikoa na halmashauri zenu kabla au ifikapo tarehe 30 Juni, yani kesho kutwa. Na kwenye hili I'm very serious. Na nitumie nafasi hii kumshukuru sana dadangu Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Utumishi, Management, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, akisaidiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Deo Ndejembi, Katibu Mkuu Dr. Ndumbaro na timu yote ya Ofisi ya Rais Utumishi na Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa ushirikiano ambao wanaendelea kutupatia Ofisi ya Rais TAMISEMI katika swala zima la msawazo wa watumishi.
Ninarudia kusema, makatibu tawala wa mikoa na wakurugenzi wote wa halmashauri kuhakikisha wanatekeleza maagizo ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, na kama ilivyosisitizwa na Mheshimiwa Waziri wa Utumishi Jenista Mhagama bungeni juzi, maagizo ambayo tumeyatoa Ofisi ya Rais TAMISEMI mwezi Machi ya kuhakikisha mnafanya msawazo wa ikama ya walimu wa shule za msingi na sekondari ndani ya mikoa na halmashauri zenu kabla au ifikapo tarehe 30 mwezi huu, yani kesho kutwa. Tekelezeni kwa bidii maelekezo hayo ili kuhakikisha shule zinakuwa na uwiano mzuri wa walimu, na taarifa ya utekelezaji iwasilishwe kabla au ifikapo tarehe 15 Julai kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI. Sasa yeyote yule hawa niliowataja, makatibu tawala wa mikoa, maafisa elimu wa mikoa, maafisa elimu wa wilaya, wakurugenzi ambao hawatatekeleza agizo hili. Tunataka ikama na msawazo wa walimu kwenye shule za msingi na sekondari izingatiwe kwa mujibu wa taratibu. Tuondokane na mrundikano wa walimu kwenye shule moja, tuondokane na mrundikano wa walimu mijini na wakati vijijini hamna walimu. Kwa hiyo Katibu Mkuu, hili jambo lisimamie ipasavyo. Ofisi ya Rais TAMISEMI haitasita kumchukulia hatua mwajiri ambaye hatatekeleza maelekezo haya ya kufanya msawazo wa walimu katika kuleta uwiano wa walimu na wanafunzi wa mwalimu mmoja walimu 60 ulioelekezwa. Wanafunzi 60 mwalimu mmoja, ratio ya 1 to 60. Tunawaelekeza wakuu wa shule na walimu wakuu kushirikiana na bodi zao za shule ili kufuata miongozo ambayo wizara imetoa kwa ajili ya michango ya wanafunzi wanaoendelea na masomo. Hatua kali zitachukuliwa kwa mkuu wa shule au mwalimu mkuu yeyote ambaye ataenda kinyume na miongozo iliyotolewa na serikali. Ninalisema hili kwa sababu kumekuwa kuna concern kwamba elimu bila ada, kumekuwa kuna michango mingi. Wazazi na walezi wanasumbuliwa na michango ambayo inaombwa na kutolewa kila kukicha bila utaratibu. Lakini ningependa kuwahakikishia wazazi na walezi wenzangu kote nchini, serikali tayari ilishatoa mwongozo kwenye sera ya elimu bila ada, majukumu ya serikali ni nini na majukumu ya mzazi au mlezi ni nini. Kwa hiyo ninawaelekeza wakuu wa shule na walimu wakuu kupitia miongozo hii na katika vikao husika kwenye bodi za shule na kamati za shule wawashirikishe wazazi na walezi ili tuweze kuelewana jukumu la serikali ni lipi, jukumu la mzazi ni lipi, na miongozo izingatiwe badala ya kuwa tunawataka wazazi na walezi kuwachangisha michango holela ambayo iko nje ya mwongozo. Kwa jambo hili Ofisi ya Rais TAMISEMI tutalisimamia kwa ukali sana. Wakuu wa shule na walimu wakuu, zingatieni hili. Lakini kikubwa zaidi ni kuwashirikisha wazazi na walezi kupitia vikao ambavyo vimepangwa vya kamati za shule na bodi za shule. Kwa Katibu Mkuu, hili jambo lisimamie kwa uzito mkubwa sana ili kuondoa hii kero ya wazazi na walezi kutofahamu hii miongozo. Kamati za shule ziitishwe, bodi za shule ziitishwe, hasa kipindi hiki ambacho watoto wanaingia form 5, ili waweze kuelewa yapi majukumu ya serikali na yapi ni majukumu ya wazazi au walezi katika shule zetu. Walimu waliopo kazini na waajiriwa wapya kuhakikisha wanafundisha wanafunzi kwa weledi na bidii ya hali ya juu kwa kuzingatia kalenda ya ufundishaji iliyopo. Wakuu wa shule, waratibu wa elimu kata, maafisa elimu wa halmashauri na mikoa yote nchini kufuatilia ufundishaji wa kila siku darasani na kujiridhisha kuwa wanafunzi wanapata umahiri unaotarajiwa kwenye ngazi mbalimbali za elimu ya msingi na sekondari. Watumishi wote wa kada za afya nchini wanaoendelea na utumishi na walioajiriwa wapya kuhakikisha wanahudumia wananchi kwa weledi na upendo wa hali ya juu kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo ya utoaji bora wa huduma za afya nchini. Ndugu wanahabari, baada ya kusema hayo, nimalizie kwanza kwa kuwapongeza wale ambao wamepata ajira hizi kwa mujibu wa vigezo nilivyovitaja, Na ninawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya katika hizi ajira. Baada ya kusema hayo, kama nilivyosema,
Yako tayari kwenye mtandao.
Majina ya wale ambao nimewataja yako tayari kwenye mtandao. Kwa hiyo ndugu wanahabari, ni washukuru kwa ushirikiano ambao mnaendelea kutupatia Ofisi ya Rais TAMISEMI, na nisisitize kwamba taarifa hii niliyoisoma kila mmoja wenu aipate ili kuepusha upotoshaji na sintofahamu ambazo zinaweza zikatengenezwa tu na watu ambao dhamira yao ni kupotosha. Kwa hiyo ndugu wanahabari, niendelee kuwashukuru na niwaombe muendelee kuwa nasi na kuhakikisha taarifa hizi sahihi zinaenda kwa wananchi wetu kama zilivyo. Na sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI kama ilivyo ada, kwa kweli kwa kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anaifanya ya kusimamia serikali ya awamu ya sita, miradi mingi ambayo inaenda kwenye halmashauri zetu, tunaendelea kuwategemea waandishi wa habari muendelee kutupa ushirikiano ili tuendelee kuhabarisha umma kazi nzuri ambazo zinafanywa na serikali inaongozwa na rais wetu mpendwa Mama.